Room namba 2 ilikuwa ni maisha mazuri sana ya muziki wangu, mazuri sana sana, ya furaha, upendo, marafiki ambao tulikuwa tumeshibana sana, vijana wenzangu wote ambao tulikuwa tunaiunganisha Wasafi. Kwa ndani yake unamzungumzia kiongozi wetu Diamond, tulikuwa na kina Harmonize, Rayvanny, Lava Lava, Queen Darleen, Rich Mavoko, mpaka tunakuja kumpata Zuchu tukawa naye pamoja na D-Voice.
Yeah.
Hayo ilikuwa ni maisha mazuri sana sana. Kwa hiyo room namba 2 niliona utamu na sukari ya mziki wangu. Nilipata mafunzo makubwa sana ya mziki wangu. Niliweza kujua, nilionana na matajiri pia kupitia hapo Wasafi. Ya moto ya moto kule nilikuwa bado sijakutana na watu wenye hela. Hapo niliona watu wengi sana wenye hela, wenye nguvu, wenye thamani, wenye nafasi kubwa sana kwenye jamii. Naomba tumpigie makofi mengi sana kaka yangu Diamond Platnumz. Hata hii confidence ya kusema mambo hiyo nimejifunza kwake mzee. Ndio mimi siwezi ya mambo tamu.
Kuongea mbele za watu ilikuwa shughuli.
Yaani hapa siwezi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni upendo ambao tuliutengeneza.
Ndio. Yeah.
Ndio maana leo Tambo iko hapa na maiki za Wasafi ziko hapa, watangazaji wa Wasafi wako hapa.
Yeah.
Nawashukuru.